Raundi hata nione tu Ruto anaua Gachagua chini ya ghorofa yetu. Mimi sitatoanisha hiyo vita. Mimi nasimama tu ya ghorofa na slap tu. Ruto ua, Ruto ua, Ruto ua. Nikiona kama Gachagua anapindua Ruto, namwagilia Ruto maji ili Ruto kuwe na fresh air. Tena apige Gachagua, Mr. Speaker. Mimi hiyo vita si yangu, Mr. Speaker. Na mimi kwa sahi mtu niko na yeye na kura yake ni watu wawili. Niko na kura ya William Samoei Ruto Dhiambo. Kwa sababu huyo mtu amefanya sahi, Jaluo pia anasalimiana kwa balcony. Mtu ako na nyota. Songa Songa ako na nyota. Yesu Lawyer ako na nyota hata kama meno yake hakuna. Lakini Speaker, Orengo Speaker, Mr. Speaker, Orengo ameona nyota yao watoto. Orengo ameona nyota yao watoto. Ameamua kumalizia. Mr. Speaker, nikimalizia na hii mada ya kwamba na support Ruto kwa nini na ni kwa nini and abroad.
One minute peke yake.
Speaker, umenipea kazi ngumu sana. Speaker, nini microphone iko na mate sana. Kwani kuna kibogoyo ametoka hapa? Mr. Speaker, oh, Mr. Speaker, oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nakuanga na allergy.
Order, order.
Mimi nakuanga na allergy ya mate ya mwenzangu. Kwa hivyo next time unipe mbele ya Yesu Lawyer, Mr. Speaker. Yesu Lawyer asiwahi ongea mbele yangu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mada ya county government, Mr. Speaker. Mimi naishi hapa Nairobi na Nairobi tulianza na Evans Kidero, tumeona uongozi yake. Tumeenda kwa huyu Mbuvi Sonko, huyu wa kufunga chain ya ng'ombe kwa shingo hii, tukaona kazi yake, Mr. Speaker. Tukakuja si kwani chain ya nini?
Order member. Order, order member. Ni sawa. Order member.
Order, order. Oja.
Amefeel kama ni matusi.
Mr. Speaker, mimi nimesema Mike Mbuvi Sonko ni mtu wa bling bling. Bling bling inaitwa chain. Ajui hajasoma. So Mr. Speaker, tukatoka hapo tukakuja kwa Kananu. Kananu akapewa kiti hapa, yeye alikuwa puppet ya mtu wa koti kubwa hapa juu, Mr. Speaker. Tukatoka hapo juu, Mr. Speaker, tukapewa Dimple Man Speaker. Huyu Dimple Man tumeona kazi amefanya. Watoto wetu sasa hivi wanaenda shule hapa primary, wako na saa kwa mkono. Saa yenye inaitwa tap DC na county. Mr. Speaker, hao watoto wakifika shule, dengu anapakuliwa kwa beseni ya kunawa. Bwana, watoto wetu wamehara kama nguruwe, Mr. Speaker. Na hiyo maneno tumesema hiyo maneno hatutaki, Mr. Speaker. Kitu ya pili, Mr. Speaker, sasa hii tumeona wenye wanasimama governor Nairobi, Mr. Speaker. Tumeona na mimi mtu mwenye niko naye na shida ni mtu tu mmoja, Mr. Speaker. Mimi huyo Dimple Man sina maneno na yeye. Mimi mwenye niko naye na maneno ni kuna bubu fulani anatoka hapa juu. Bubu fulani mwenye takataka yote ya Nairobi inatupwa kwake, Mr. Speaker. Si takataka yote inatupwa Dandora. Hiyo hajawahi ongelea. Yeye akifika kwa bunge yeye ni kucheka na speaker.
Order, order member. Unajua to use decorum kidogo. Unajua ukiita mtu bubu na si bubu.
Hajawahi ongea. Umejua Mr. Speaker?
Order, order members, order members. Sisi tunajua Honorable Gakuya ni mtu anaongea lakini si bubu.
Yes. Mimi sijataja jina ya mtu.
Tutulie, order members.
Yes.
Naomba tu hata kama ukizungumza njia ingine, toa jina bubu tafadhali.
Yes. Okay.
Kwa heshima zako.
Mr. Speaker, umejua ni kwa nini nasema hivi? Mr. Speaker,
Order.
mimi sijataja mtu jina. Speaker, mbona unani interrupt?
Order member.
Mimi sijataja mtu jina.
Yes.
Mr. Speaker, kidogo tu Mr.
Good.
Speaker. Wacha tu niendelee Mr. Speaker. Mimi sijataja jina ya mtu. Na kama unamsupport, mimi naambia huyo bubu 10,000 yako inafanya kazi mzuri.
Lakini umetaja serikali. Simu support.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Huyo bubu Mr. Speaker, kazi ya mbunge ni kazi tatu tu kwa parliament. Kazi yake moja hajafanya. Gakuya hajawahi ongea kwa bunge. Nikisema ni bubu kwa sababu mimi sijawahi ona akiongelea mambo yangu kwa bunge. Secondly, babu anaongea sana. Babu ako sawa kwa bunge. Lakini Mr. Speaker, huyu mtu anasimama governor hajawahi ongea kwa bunge. Takataka yote ya Nairobi inamwagwa kwake. Ni kama huyu mwingine Mr. Speaker mwenzake kutaja jina yake, anaitwa James Pombe Orengo, Mr. Speaker. Roundabout ya Siaya inakaa kama keki ya 5 bob, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kazi yenye order.
Order member. Tafadhali order.
Nuru, Nuru.
Mr. Speaker, mimi kazi yenye nilichagulia Orengo afanyi. Afanyi, Mr. Speaker. Mimi nilichagua Orengo anifanyie kazi Siaya County. Yes, yeye anatusiana na mwanamke huko Homa Bay, Mr. Speaker. Sasa mimi nilimchagua aende afanye kazi kwa gari huko. Akijidanganya ati party leader na party yenye anang'ang'ania ni party ya ndugu ya Oburu Odinga. Ye babu, ndugu yake hakuna mwenye amekufa ameacha chama. Kwa hivyo yeye pia atengeneze chama yake. Awachane na chama ya ndugu ya mtu, Mr. Speaker. Kwa hivyo hapo nimetoka, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya mafuta. Mimi tangu Raila kufe nilichukua TV yangu nikapeleka kwa orphanage, Mr. Speaker. Lakini jana imenibidi nikaenda nikanunua TV nikarudisha kwa nyumba yangu. Kwa sababu nilikuwa napita kwa hoteli. Nikasikia maandamano imefanyika hapa Kenya na watu wa Kisumu, Homa Bay na Migori na Siaya wajatoka waende maandamano. Nikanunua TV ili nionelee hii kitu vizuri. Kufikia leo saa 7 nilikuwa kwa TV tena na ngoja nione leo news ya leo ya kwamba watu wangapi leo wamepigwa rungu, watu wangapi wamevunjwa mguu. Mr. Speaker, mimi nasikia tena wametoa maandamano. Umejua hii maandamano imetolewa kwa nini, Mr. Speaker? Kwa sababu wamezoeanga maandamano zote, Ochieng', Omondi, Wafula ndio anakufa. Raundi wamesikia Njoroge, Mwangi, wakasema hapana, tuache tu tukubali mafuta bado tukae nao hapo, tutakubaliana na president akirudi. Mr. Speaker, ingekuwa ni Wajaluo ndio wanakufa kwa maandamano, hii maandamano bado ingekuwa inaendelea. Na mimi nimeshukuru Wajaluo sana. Wajaluo wenye wanasupport one term ni watu wachache, Kidero Jasuba, Songa Songa na Yesu Leo Ububu, wenye hawezi enda maandamano. Kwa hiyo mimi nafurahia sana, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo, mtu mwenye tunaweza sikia maneno yake saa hii, mwenye anaweza hata kutubagenia ni ule mama Gladys Wanga mwenye anatusiwa na huyo nini youth leader Oburu Odinga. Hao ndio watu wenye wanaweza enda watutetee, watubagenie interest ya Mjaluo, interest ya Mluhya, Mr. Speaker. Lakini kuniambia ati Orengo, mtu mwenye alisimama president nikiwa nursery, ati aenda nibagenie saa hii, ati huyo ndio saa hii anatembea na Yesu Lawyer. Yesu Lawyer si rika yako. Tembea na Oburu Odinga ndio rika yako, Mr. Speaker. Umejua Orengo anataka kulaani watoto wadogo. Ati anachukua Songa Songa anaweka mbele yake. Anataka kulaani hao watoto, Mr. Speaker. Mimi nashukuru sana Kidero Jasuba ni mtu ambaye ako na nyota. Kidero Jasuba ni mtu ako na nyota. Songa Songa ako na nyota. Yesu Lawyer ako na nyota hata kama meno yake hakuna. Lakini Mr. Speaker, Orengo, Speaker, Mr. Speaker, Orengo ameona nyota yao watoto. Orengo ameona nyota yao watoto. Ameamua kumalizia. Mr. Speaker, nikimalizia na hii mada ya kwamba na support Ruto kwa nini na ni kwa nini watu wengine wana support one term. Mimi kitu inafanya watu wa support one term hapo naye sijui. Lakini mimi nimesema, Speaker, vita ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua sitaingilia. Raundi hata nione tu Ruto anaua Gachagua chini ya ghorofa yetu, mimi sitatoanisha hiyo vita. Mimi nasimama tu ya ghorofa na slap tu, Ruto ua, Ruto ua, Ruto ua. Nikiona kama Gachagua anapindua Ruto, namwagilia Ruto maji ili Ruto kuwe na fresh air. Tena apige Gachagua, Mr. Speaker. Mimi hiyo vita si yangu, Mr. Speaker. Na mimi kwa sahi mtu niko na yeye na kura yake ni watu wawili. Niko na kura ya William Samoei Ruto Odhiambo. Kwa sababu huyo mtu amefanya saa hii Jaluo pia anasalimiana kwa balcony. Huyo mtu saa hii amefanya leo Wajaluo wajatoka waende maandamano. Mr. Speaker, mimi na support William Samoei Ruto na niko na kura yake na niko na kura ya Mama Agnes Kagure. Hao watu wengine, Mr. Speaker, sina kura ya mtu. Mbunge akitaka Wanga anasimama gavana Homa Bay. Mimi ni wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, hao watu wengine wakitaka kura yangu, Mr. Speaker, raundi mambo ya kunyang'anya nywele sauce, ati nipigie nitakujengea barabara. Hapana, mimi nipewe barabara yangu nikule kwa tumbo, nitanunua gumboot, nitembee nayo kwa msitu, Mr. Speaker. Asanteni.